Ni msanii wa gospel, alitokea pale akakuwa na umaarufu mkubwa sana. Anaitwa Embarambamba. Aha, ukiangalia kwenye runinga yako huyo ni msanii ambaye ametokea pande za Kisii Kisii hivi, akahit sana, akapata interview kibao. Lakini wiki hii kuna video ambayo ilitokea katika mtandao wa Twitter, hasa ndo niliupatana nao, ulipatikana pale yuko kwenye masuala ya kiburudani burudani hivi, alafu kitendo ambacho alikuwa anaifanya watu wengi walikashwishi. Najua ulikutana nayo mtazamaji wangu huyo. Najua ni uze kwanza Tina pamoja na DJ Swaj. Huyu ni msanii ambaye mpaka Ezekiel Mutua akaleta shida sana kubwa kwamba akasema hizo tabia ambayo amefanya akubaliani nalo. DJ Swaj, najua ulikutana na hii video ya Embarambamba.
Yeah. Nimepatana na hiyo video.
Unazungumziaje?
Unajua Embarambamba amezoea pale ushago akijirusha kwa matope nini nini. Sasa amekuja hapa, mshampatia club tour. Sasa hakuna matope, atafanya nini? Atachafua tu jina sasa itakuwa vipi?
Tina, hebu njoo hapa.
Unajua mimi sikuwa na shida na hiyo video juu ni mtu mzima na anajua huyo msichana alikuwa mtu mzima.
Usikii Tina?
Shida yangu ni vile baadaye alikuja akasema ati alifanya hivyo akiwa anahubiri neno la Mungu. Ai, aje.
Swaj, sisikii Tina. Story nyingine ambayo imegonga vichwa vya habari wiki hii ni ya msanii Akothee akiwa pamoja na presenter Baba Levo. Presenter Baba Levo ni presenter na pia ni msanii kutokea pande za Tanzania. Beef ya Baba Levo na Akothee ilianza kwenye lile list ambayo najua ulikutana nao ya Forbes. Katika hii list ya top 10 artists wa Africa hakuwepo Diamond Platnumz. Na hii ilipelekea Baba Levo kusema kwamba Akothee, yani katika ile list ya wasanii ambao unaweza sema wana hela kibao, yeye Baba Levo alitokea na kusema Akothee hakukuwepo. Akothee hii ni kama ilimdunga sana mpaka akaenda kwenye mitandao na kusema kwamba yeye si yeye alitengeneza hiyo listi na wasimkashifu, maana si yeye msanii peke yake ako kwenye hiyo listi. Hii ni issue ambayo ilitokea pale wakaanza kujibishana maneno maneno. Tina, najua ulikutana na hili hapo.
Nilikutana nayo lakini huwezi bishana na Akothee. Akothee ananga stop button, kwa hivyo ukianza ataendelea mpaka uchoke. Hapo alikuwa anajisumbua bure hapo Baba Levo.
Safi safi. Hii ni story najua Swaj, unazungumziaje hili? Kwa sababu ukiangalia mtu kama Baba Levo ni msanii ambaye Tanzania wanasema ni chawa, yani ni msanii ambaye yuko karibu sana na Diamond. Yeah.
Na pia wanasema anapenda hizi kupigana pigana kwa mtandao. Mi sioni haja ya kushinda mkirushiana maneno. Unajua kama uko na pesa uko na pesa, kama hauna hauna. Fanya tu bidii, wacha mambo mob. Mi hata hizo mafobs sijui, hata maybe niko lakini sijui yani. Shughuliki.
Yeah, kwenye story nyingine ambayo iligonga vichwa vya habari wiki hii ni story ya msanii wa gospel Guardian Angel baada ya kuonekana ameproposia mpenzi wake. Watu wengi katika mitandao wamekuwa mimi personally nakubaliana na hilo mapenzi. Mimi siangalii umri kwanza kabla tujaendelea hivi. Watu wengi wamekuwa wakitupia maneno maneno sana. Tina Kagia.
Wote ni watu wazima, wote wako na ID, wako na akili timamu, sioni shida na anyway, at the end of the day, tuseme ingekuwa the other way round, tuseme Guardian angekuwa na miaka 51 na msichana wake angekuwa na 31, sidhani kuna mtu angeongea. Wako tu sawa.
DJ Swaj.
Mi pia sioni ubaya, unajua mapenzi ni kitu ya maana sana.
Yeah.
Hata mimi nikifall in love nisikie nataka kuenda hapo nini, hakuna ubaya, unajua. Juu sasa kama mimi ni DJ nikifanya kuchumbia mtu mwingine mwenye si hii career, watu bado watasema haiko poa. So wachana na watu waongee, but Guardian mi napenda, iko sawa.
Na ukizungumzia Guardian, ana kazi mpya amefanya na Ringtone. Kazi yenyewe imetoka jana. DJ Swaj atakuwa anachezea baadaye baadaye tukimalizia show. Huyu ni mwigizaji maarufu sana humu nchini, anajulikana kama kwa majina yake ni Celestine Gashui, lakini kwa watu wengi wanamjua kama Selina. Alright? Wiki hii pia kuna story yake ambayo iligonga vichwa vya habari baada ya kuonekana na kutupia picha katika mitandao na kuonyesha ile ring, yani namaanisha yuko off the market. Kama wewe ambaye ulikuwa unamuotea otea hivi, ole wako basi. Tunampa congratulations Tina.
Wanaume wameumwa. Mtandao wameshinda wakisema mbona tulichelewa. Mlikuwa wapi?
DJ Swaji, ulichelewa wewe ama uko sawa basi?
Mi niko sawa. Unaona pia mimi kwa mkono niko na nini?
Ala! Ala! Ala!
Anyway, hiyo siongee. Ya muhimu ni poa mapenzi, yani love is a beautiful thing. Na nilianza kuona wakiimba na feel kitambo.
Love is a beautiful thing.
I think ilikuwa tu iko sawa.
Basi itabidi watu wajikakamue kakamue. Aya, sawa, tukiruka pande za boda boda hivi tunaenda pande za Marekani. Naweza sema ni katika watu ambao naangalia sana katika soko la Kimarekani ni mshikaji hapa anaitwa Nick Cannon. Zamani alikuwa anatoka kimapenzi na Mariah Carey, alafu akaachana. Sasa hivi inasemekana kwamba anatarajia kupata mtoto wa 7. Hebu tena njoo hapa hivi.
Huyu ni kana anajaribu kupatia marehemu DMX competition. DMX alikuwa na toto 15. Kwa hivyo at this rate, alikuwa nao 15.
Mwadhani.
Kano natamfikia tu natampita.
Lakini kitu kizuri anafanya kazi yake vizuri vizuri, si ndio Swaji?
Kama unaweza provide na unaweza provide ya kila mmoja, kuna ubaya.
Yeah.
Pia tuliambiwa feel the nation. So kama yeye alichukulia hivyo ni sawa.
Alichukulia hivyo ni sawa, sio? Safi kabisa. Kwenye story nyingine amegonga vichwa vya habari ni ya story ya binti, naweza sema mtoto wa makamu wa rais John Ruto. Hapo jana alifanya harusi na harusi yenyewe ilikuwa ya kupendeza sana. Tuliona wageni mashuhuri sana pale, tulimuona washikaji ambao tunawaona kwenye sura tunawajua na tunaweza mpa congratulations. Tina,
Hiyo harusi ilikuwa poa. Ilikuwa poa sana.
pale mimi ningeitwa kwanza pilau ndo ningeipenda sana.
Hata sisi tutafika hapo siku moja.
Tunampa congratulations, ni kitu kizuri sana. Mpenzi wake yeye anatokea pande za Nigeria na tunamkaribisha sana sana hivi eh? DJ Swaj,
Hiyo iko sawa, alipiga pamba fresh. Kwanza DP alipiga pamba fresh.
alafu ile kofia alipigisha niliipenda sana. Kofia ilikuwa nzuri ile.
Iko poa sana.
Kuna picha ile trend akiwa na watoto wake wanamvaisha mpaka ile bow tie. Ah, wachana nayo. Hizo ni story ambazo zimegonga vichwa vya habari wiki hii. Pia kuna story ambayo imetokea jana, BET waliachia zile nominees, na pale ndani katika Best International Act kuna Diamond Platnumz, kuna Burna Boy, kuna wasanii ambao wameteuliwa teuliwa. Tutakuwa tunatarajia tuzo hizo zinatendeka tarehe 27 mwezi wa 6. Inakumbuka kwamba mwaka uliopita 2020 Burna Boy alishinda.